Kwanza kwa majina naitwa Arnold Nsekela, ndo katibu mtendaji wa shughuli zote za Simba Sport Club. Of course hii dabi iliahirishwa kwanza kutangia tarehe 8 mpaka ikaja tena tarehe 15 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, lakini bado imeahirishwa tena mpaka tarehe 25. Sisi kama wana Simba tumeipokea japokuwa kama Simba Sport Club haijatamka lolote juu ya dabi iliyoahirishwa tarehe ya jana na hatimaye kuwa tarehe 25. Tunajua rais wetu ni mtu wa mpira. Baada ya kuliona hili sakata haliendi vizuri, akakaa na pande zote mbili akaliweka vizuri, kwa sababu upande wa pili ilionekana kwamba hawezi kucheza, lakini natumaini sasa hivi watacheza baada ya tamko la rais kukaa na pande zote ili dabi ifanyike. Nasi tulikuwa tunapenda sana dabi ifanyike pande zote ili tuangalie mshindi atakayechukua kombe apate ushindi kwa uhalali wa kucheza uwanjani. Nasi tulisema kwamba yoyote anataka achukue ubingwa hakikisha amemkaba Mpanzu, amemkaba na Kibu na wengineo. Huwezi kuchukua kombe kirahisi rahisi tu bila kuwakaba hawa wachezaji wa Simba Sport Club. Kwa upande wa Simba Sport Club tupo tayari kucheza hiyo mechi. Endapo uongozi wetu umetusii tukacheze, tutaenda kucheza kama kanuni zinavyotuelekeza za mpira wa Tanzania. Mimi nadhani unajua katika dabi kuna mbinu nyingi za kimchezo. Kama wenzetu walivyokuwa wanasema kwamba hatuchezi, lakini tulijua tu wataingiza timu. Kwa sababu walipokuwa wanasema hawachezi, bado timu ilikuwa inafanya mazoezi usiku na mchana, jioni na asubuhi na mchana. Sasa walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya nini? Tukajua hizo ni mbinu za kiuchezaji au mbinu za kupata matokeo. Nasi kama Simba Sport Club inawezekana ikawa ni mbinu mojawapo ya kutokutamka lolote kwa upande wa dabi ya tarehe 25.
Ukiangalia mashabiki wengi wa Simba nje ya ninyi hapa, ukiwasikiliza jinsi wanavyozungumza, ni wanaonesha ni namna gani ambavyo tarehe hiyo pia wako tayari kushiriki kwenye mchezo huo.
Sisi Simba hatuna mbambamba. Kama Simba Sport Club ukanda wote wa nyanda za juu kusini, especially kwa mkoa wa Mbeya, tupo mstari wa mbele sana kwenda kuisupport klabu yetu. Na inapocheza dabi ya aina hii kama Simba Sport Club mkoa wa Mbeya, hatujawahi kuferi. Lazima tutoe zaidi ya gari 10 kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya. Nasi kama hiyo dabi ipo, tunawashauri wote wana Simba mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani ya Njombe, Iringa, Rukwa, Songwe na mikoa mingineyo, tuende tukaisupport klabu yetu, tuhakikishe tunapata hizo pointi tatu. Pointi tatu kwetu ni muhimu sana ili tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Kwa sasa yapo maneno mengi ambayo yanazungumzwa na watani wenu, na imekuwa ni kama vile wamegeuza kibao kwenu kwamba sasa mchezo unachezwa na wao, sasa furaha imegeuka kwao, wakati hapa kipindi cha katikati ilikuwa furaha kubwa kwenu ninyi. Je, ninyi hili kwenu haliwavunji moyo kuelekea kwenye dabi ya tarehe 25?
Sisi hatuvunji moyo, inaonekana wale wanajitekenya na wanacheka wao wenyewe, kwa sababu ili swala sisi tulishajipanga tangu awali kwamba tutacheza, na wao ndio wanasema hawapeleki timu, lakini sisi tulikuwa tunajiandaa na wao walikuwa wanajiandaa kimya kimya. Kwa maana hiyo, hilo swala kwetu hatuna hofu yoyote, na wao kama wana hofu ilikuwa ni mbinu zao. Nadhani tarehe 25 kitaeleweka ipi mbivu na ipi ni mbichi.
Mashabiki wa Simba tumewaona hapa siku ya leo. Nini ambacho kimewavutia kufika hapa siku ya leo?
Kwanza ndugu mtangazaji, nipende kuchukua nafasi hii kupongeza juhudi za serikali ya Tanzania kwenye upande wetu wa hifadhi za taifa. Of course wanasimba karibu wote tuliofika eneo hili ilikuwa ni mara yetu ya kwanza. Kwa kweli limetushtua sana kwamba ukanda wetu wa nyanda za juu kusini, especially haya maeneo ya Kipengere ambayo ndio yana maporomoko haya ambayo ni maporomoko ya maji ambayo ni maporomoko zaidi ya 50. Kwa kweli ni eneo moja la kivutio sana. Niniombe serikali iweze kulichukulia jicho la tatu ili eneo kwa kweli ni eneo ambalo linapendeza sana, lina vivutio vizuri sana. Nasi kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza, nadhani tutaenda kupeleka kuwa mabalozi wa kupeleka ujumbe kwamba jamani, tuende kwa pamoja tukasapoti serikali yetu kwenye tasnia hii ya hifadhi za taifa, especially kwenye maporomoko ya maji ambayo tumejishuhudia leo hii, ambao kuna maporomoko mazuri sana, kuna maji mazuri sana, kuna mawe mazuri sana. Kwa kweli eneo linapendeza sana.
Katika kutalii kwenu hapa ni kitu gani ambacho kimewavutia zaidi?
Kwa kweli kilichotuvutia zaidi ni mandhari iliyopo hii hifadhi, jinsi walivyohifadhi misitu hii. Kwa kweli kuna miti ya kupendeza, kuna mawe, kuna maji, kuna vivutio vingi sana. Hasana sana tulichokuja kuvutiwa sana, hatukutambua Kwa kweli imekuwa ni mara ya kwanza kwamba kumbe Mkwawa wakati ule wa harakati za ukombozi aliweka hili kama ni kambi lake la kujificha. Kwa kweli tumefarijika sana kuona ngome ya Mkwawa ambapo ndipo alikuwa anajificha. Tumeona kitanda chake, tumeona dhana mbalimbali ambazo alikuwa anazitumia kipindi hicho ambacho alikuwa anapambania uhuru wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Eriki Mhogo Mpanzo, ni katibu wa Simba Sports Club wilaya ya Mwanjelwa. Na ni katibu mkuu tawi la Sido sokoni pale.
Mmejipanga vipi sasa na mchezo wa dabi tarehe 25?
Kama kawaida yetu sisi ni kuwaua tu. Japo hapa katikati tulikuwa tuna matokeo mazuri, kwa hiyo wao wataendelea kuwa na imani yao kwamba wao sisi ni wa kupiga tu. Awamu hii hatu wanyonge kaka. Mimi nakuhakikishia safari hii haponi. Na ndio maana naona hata wao kuzunguka zunguka kote waliamini kabisa kwamba wanajua kabisa kwamba dabi hii hawana pa kutokea. Na nadhani mimi kusema sema mara hatuchezi sijui nini, si kwamba eti walikuwa na shida zao na bodi ya ligi sijui ni nini, ni uvivu tu wa kumkaba Mpanzu, lakini mambo mengine mimi nadhani bila mama kuliingilia na kulizungumzia hilo, nadhani wao ilibidi yani ni hofu ile ya kumkaba Mpanzu, wanaona anapotiririka, au sasa hivi ni tatizo jipya, ameongezeka Budo, Budo amezaliwa upya, ni hatari. Kwa hiyo nadhani hiyo tarehe 25 ifike. Sisi hatuna tarehe ya kusema kwamba sisi tunaogopa sisi tarehe ngapi. Sisi hata wakiahirisha tarehe 25 hiyo wakasema tutakuja siku nyingine, sisi tupo tena. Hata waseme tucheze siku mbili, sisi tupo na tutawapasua kwa gharama yoyote. Safari hii hawatoki.
Nini ambacho kinawafanya mjiamini zaidi mashabiki wa Simba?
Kikosi tulicho nacho kwanza ni bora. Ndio maana yani hata ukiangalia wachezaji mmoja mmoja kwa sasa hivi timu ya Simba iko bora sana. Wao mchezaji nayemuona kwa sasa wale naye kidogo mzuri kabisa, mzuri kwamba anaweza akatusumbua Simba ni Pacome peke yake, lakini idara zingine zote sisi tunawazidi. Leo nakuhakikishia awamu hii sisi tumekamilika. Huku una Ahoua, una Mpanzu, Kibu Dennis, Mtare, alo, ile ni balaa jipya jingine mjini hapa. Kuna watu watakuja kulia, wameiomba, wametuita, tumeitika. Tarehe 25 tupo kama kawaida.
Lakini kwa sasa inaonekana hata klabu ya Yanga nayo pia ina wachezaji wazuri kama ilivyokuwa kwa Simba.
Yanga haina wachezaji wazuri, mimi nakataa hilo. Wale ni age go, sisi tuna vijana. Safari hii tutawakimbiza. Ndio maana unaona hata mechi ya kwanza sisi hatujafungwa kwa uwezo wa timu ya Yanga, tumefungwa na refari. Hatujafungwa kwa uwezo wa timu ya Yanga. Wewe angalia mchezo, kakaa nyumbani kwako uangalie vitu vingi. Wachezaji kutokana na uzee wao wanajitahidi kumkaba Kibu, wanachemka, inabidi wafanye faulu, lakini kwa sababu refari alikuwa na maelekezo yake, sijui ni stress, sijui alikuwa anapewa maelekezo, mimi siwezi kujua, lakini alishindwa kumudu mchezo.
Mechi ya tarehe 25 inaonekana ndio ambayo itakayoamua ubingwa kati ya Simba na Yanga. Nani awe bingwa?
Mpaka sasa mimi bingwa. Mapema tu magoli ya haraka haraka wale tunawazabua, tunaendelea na maisha mengine. Mimi na imani awamu hii Yanga hana uwezo wa kunifunga kwa vyovyote. Sisi tumejipanga, tumejiandaa. Wao wanaamini kwa sababu labda timu haijatoa taarifa kuzungumzia tarehe 25, lakini sisi kitakachotupeleka uwanjani tumejipanga vizuri, tunawakea timu yetu. Wao watakuwa na imani kwamba sijui nini tumekaa kimya, lakini kukaa kimya kwetu kuna bomu litalipuka. Viongozi wa Simba mimi sina cha kuambia, cha kuambia tu wahamasishe wachezaji waendelee na mazoezi, lakini sisi huku tunaendelea na harakati zetu kama kawaida. Sisi tunajua tufanye nini. Hatuna haja ya kuitegemea kama viongozi tu. Sisi wenyewe mashabiki wa Simba ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya yanayowezekana. Kila mmoja ujue alibarikiwa na tuna vipaji tofauti tofauti. Kuna mmoja na maombi, kuna mwingine na ubaya ubwela wa ndani kule ambao hatuwezi kuzungumzia. Kwa hiyo kila mtu atatumia kipaji chake kuhakikisha hii mechi safari hii hatoki mtu.
Tutarajie mashabiki wa Simba watakaotoka kwa wingi kutoka mkoani Mbeya kwenda Dar es Salaam kama kawaida yenu.
Yaani mpaka sasa tuna kosta nyingi sana safari hii. Sisi tumeshajiandaa, tarehe 23 tunaondoka asubuhi kwa ajili ya dabi.
Kwanza nianze kabisa kwa majina, naitwa Tunsume Griffin Mwakinyuke, ni mjumbe mkoa wa Simba Sport Club. Sisi kama mashabiki wa Simba huwa tuna utaratibu wetu wa kusafiri kila mechi itakapokuwepo Tanzania na nje ya nchi. Tumejiwekea utaratibu wetu, kila wilaya lazima itoe gari zaidi ya 2, lazima tusafiri. Kwa hiyo tumejipanga tarehe 25, sisi tunaondoka tarehe 23, nadhani tutatoa gari zaidi ya 12 au 15. Kwa hiyo tuna uhakika wa kwenda kwa sababu timu yetu tunaiamini na ushindi lazima twende kupata. Yaani wanayanga wajipange. Sisi Mpanzu hajawahi kuepeka. Yaani lazima watamkaba na lazima watalala. Si lazima tuwashinde. Nadhani kama magoli 3 Lazima tuwagonge wale watu, kwa sababu sisi timu yetu inajiamini na wachezaji wetu wanajiamini na timu yetu ni ya kimataifa. Alafu vile vile mashabiki wa Simba Sport Club ni mashabiki wa kimataifa, na ndio maana tulipewa tuzo bora ya mashabiki bora. Mimi nawaelekeza mashabiki wenzangu, naombeni tujitokeze kwa wingi kama wenzetu wanavyoendelea kulalamika lalamika. Sisi wanashabiki wa Simba hatuna tabia ya kulalamika. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwenda kuisapoti timu yetu, kwa sababu kwanza Yanga ni wenyeji, tunaenda kuwapelekea mapato. Naombeni Simba, sisi sio lialia, tuna uwezo na hatujawahi ingia bila kulipa kiingilio chochote kwamba tunaita fungulia dogi. Sisi Simba tunajiweza. Mashabiki wa Simba jitokezeni kwa wingi, msiwe na hofu, ushindi lazima, muende mkawawezeshe Yanga kwa sababu yale ni mapato ya Yanga saizi tunavyoenda kutoa. Asante.
Wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba leo hii mmekuja kufurahia hapa. Nini ambacho mmekiona hapa na ambacho pia mtajivunia zaidi baada ya kufika hapa na mkitoka mtakwenda kusimulia zaidi?
Asante. Cha kwanza tulichokiona hapa kwanza ni jinsi mandhari walivyoitengeneza. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu ya Rais Samia, wameweza kutengeneza miundombinu vizuri kabisa. Tumeweza kufika kila eneo ambalo tulitaka tufike, tumeweza kufika. Tumefika kwenye mapango ya Mkwawa alikokuwa analala kitanda chake, tumeona sehemu aliyokuwa anapika, tumeona sehemu aliyokuwa anasaga unga, vile vigae alivyokuwa anavitumia, tumeona maporomoko mbalimbali yameweza kufikika vizuri kabisa kutokana na serikali ilivyoweza kutengeneza miundombinu ya kuweza kufika maeneo husika ambayo tumeweza kuona maporomoko.